Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah iqraran bihi wa tauhida. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallama tasliman mazida. Allahumma rabba Jibraila wa Mikaila wa Israfil fatira samawati wal ard alim al-ghaibi wash-shahada anta tahkum baina ibadatika fima kanu fihi yakhtalifun. Salatan wa tasliman yaliqamin bimaqami amiri al-anbiya wa imami al-mursalin Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad, yeye na ahalize na sahabaze na Waislamu wote kwa ujumla watakaoishi katika Uislamu huu kwa mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa ufahamu wa salafi salih. Na ndugu zangu watazamaji, wafuatiliaji wa vipindi vyetu kupitia TV yetu hiyo ya Harakati Chanel chini ya uongozi wa taasisi yenu ya Harakati Muslim Service katika jiji letu hili la Durban nchini South Africa, ni kundi pia na taasisi inayoshughulika na mambo ya kuzikana pia na kusaidizana shida tofauti. Ni ndugu yenu mtumishi wa Mungu Imam Yahya, nimekuja mbele zenu ndugu zangu Waislamu, hasa kwa wale ambao wanatufuatia mara kwa mara katika vipindi vyetu. Tumekuja na kipindi kipya cha kuhusikana na katiba yetu ya Uislamu ambayo ni Qur'ani hii ambayo ninayo kwenye kifua changu ikiishikilia, kwa sababu ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo katiba ya Muislamu. Bila shaka ukikosa katiba yako, ukikosa mwongozo wa safari, ukiwa hauna ramani pale unapoelekea, bila shaka itakuchukua muda kwa wewe kufika kule unapokusudia kuweza kufika. Na sisi ndugu zangu Waislamu ambao ni Waislamu tunaojinasibisha kwamba sisi ni Waislamu, swala linakuja, kwa nini Waislamu tunakuwa na matatizo mengi? Kwa nini Muislamu anakuwa ni mtu mwenye kuombaomba? Kwa nini Muislamu anakuwa ni mtu mwenye shida za hapa na pale? Na hali ya kuwa Qur'ani hii imetuwekea kila kitu, shida zote dawa yake imo ndani ya Qur'ani. Kwa ufumbuzi wangu na kelele za jamii ambao wanaonizunguruka, ikaonelea tuanzishe darsa pia na kunasihiana na kuelekezana yaliyomo katika Qur'ani hii. Ndugu yangu Muislamu, Qur'ani ina siri kubwa. Qur'ani hii ina siri kubwa haswa katika maisha yetu. Kuna siri kubwa sana Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka imo humo ndani ya Qur'ani. Ni wewe tu kutafuta muda wako wa kuweza kufungua uweze kupata dawa. Bila shaka hauwezi ukapona pasina kwenda kwa dakta ama dokta auweze kumwelezea shida zako. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka hii Qur'ani kwa sababu sisi tutakapoifungua na kuizingatia, basi insha Allah tutaweza kuchomoka katika yale ambayo yanayotusibu na kutusumbua. Sasa ndugu yangu Muislamu, katika yale ambayo nitakayozungumza ni siri iliyojifungamanisha ama iliyojificha ndani ya kitabu hichi cha Qur'an. Kuwa nami insha Allah, darasa letu hili litakuwa likirushwa kila siku ya Ijumaa tano, kila siku ya Ijumaa tano baada ya swala ya dhuhuri. Basi ingia katika chaneli yetu uweze kupata darasa hili ili tuweze kutoa katika madhila ambayo yanayotukabili, na litapatikana katika chaneli yetu pia na katika kundi letu ambalo tunalojumuika sote kwa pamoja. Wallahi ndugu yangu Muislamu, kila unachokihitaji hapa duniani, kila kile unachokusudia kimo ndani ya Qur'ani. Ni wewe sasa kuweza kuwa nami Uambatane nami, unifuatilize, tupate siri ya maisha yetu ndani ya Qur'ani. Insha Allah, weka nia hiyo, ujumuike nami kila siku ya Jumatano tuweze kujikwamua katika madhila ambayo yanayotukabili. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wanunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa wa rahmatun lilmu'minin. Ameiteremsha hii Qur'ani. Hii Qur'ani unaiona, Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha zidi ya wale ambao wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ili kwao ije kuwa ni dawa na ije kuwa ni ponya. Na Qur'ani hii ndugu yangu Muislamu ni mwongozo alioteremshia Allah subhanahu wa ta'ala tuweze kumtafuta katika dunia na akhira. Njoo uwe nami dakika zangu 7 tu, kila kipengele nitakuwa nikizungumzia dakika 7 kila siku ya Jumatano insha Allah. Ni mtumishi wa Mungu Imam Yahya, wekania uwe nami ili tuweze kutoka katika madhila haya yanayotutatiza katika ulimwengu huu. Dunia hii ni ya Allah na Allah ndiyo anaimiliki na dawa yake imo humu. Insha Allah tukutanane siku ya Ijumatano, kila Ijumatano insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.